Inatafuta usaidizi wa kuopoa mwili wa jamaa yao aliyepiga mbizi na kufariki maji katika daraja la Kilifi. Mwendazake Beatrice Neema Kalume mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo cha ualimu cha Shanzu, kaunti ya Mombasa. Mevin Getembe na taarifa kamili.
Beatrice Neema Kaluma anasemekana kuondoka nyumbani kwao Malindi Alhamisi wiki jana, jamaa na marafiki wakitumai atarejea tena, wasijue ilikuwa ni mara ya mwisho kumwona binti yao. Leo ikiwa ni siku ya nne, Beatrice hajulikani aliko. Mary Mwadodo, mamake Beatrice, amesalia na huzuni asijue kilichomsababisha mwanawe kujitoa uhai katika kivukio cha Kilifi.
Tulikuwa tumelala sote hapo nyumbani, lakini akatoka hapo saa 10 kasoro dakika 5 akatoka. Nikamuuliza, na unaenda wapi? Mbona umeshuruka mbio? Akasema enda kunywa maji. Mwambia maji yako hapo juu ya friji. Akasema sitaki maji ya friji. Nikamwambia hayako kwa friji, yako hapo juu. Akasema sitaki maji ya hapa, nenda kwa mfereji. Kagonga mlango na akatoka nje. Nikatoka kumwamsha yule kakake, tunamwangalia hivi, huku hayuko, huku hayuko. Ndio yule kakake akachukua pikipiki kumfuata, kamkosa. Ndio basi ashaenda. Tukapigiwa simu kwamba na chifu wa Malindi akasema kumejishwa mtu maji kwa maji kule bridge Kilifi, kwa sababu kulikuwa ameacha simu yake hii hapa na kitambulisho chake Beatrice Neema Kalume. Ndio tukaja Kilifi kumwangalia, nikapewa hiyo vyombo, mtoto wangu ndio huyo, manake simu yake iko hapa na kitambulisho kiko hapa.
Shughuli ya kutafuta mwili wake majini ikikosa kuzua matumaini siku 4 baadaye, juhudi za familia hiyo kutafuta usaidizi pia zimeambulia patupu baada ya serikali ya kaunti kuambia kuwa haina wapiga mbizi maalum na badala yake kuwaajiri wavuvi wa eneo hilo kushughulikia shughuli hiyo ya uopozi.
Lakini kwa sasa kama taarifa zinavyosema alijichosha kwa maji na imefikia siku ya takriban siku 4 tumekuwa tukimtafuta kwa maji, lakini bado kufikia sasa hatujapata mafanikio ambao.